Uhali gani mtazamaji wa COK TV, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Uhalisia ambapo tunaangazia mambo mbalimbali ya kisiasa, kiuchumi pamoja na kijamii. Na leo hii tuko na mgeni wa kisiasa katika studio zetu za COK TV kutokea mkoani Mara wilayani Tarime. Ningependa jitambulishe kwanza yeye mwenyewe alafu ndio tuendelee. Karibu sana.
Oh, yes.
Mambo yanakwendaje?
Salama kabisa.
Karibu watazamaji wako pamoja na wewe wakufahamu pia,
Asante. Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Esther Jackson Nyaburiri. Ni mwanasiasa chipukizi kabisa. Yes, natokea jimbo la Tarime mjini na ndipo ninapokaa muda wote.
kwa maana ya kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Yes.
Hali ya siasa ikoje nchini?
Hali ya kisiasa sasa hivi kidogo kuna changamoto, iko vizuri. Ukifuatilia hata kwenye vyombo vya habari kuna wanasiasa wengine wanatekwa. Yes, na kuna wengine ambao wanapitia changamoto, lakini kuna mikutano ya kisiasa ya kuamsha hali ya kisiasa inaendelea ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na CCM nao wanaendelea na shughuli zao za kisiasa.
Hawa wanaotekwa kama mwanasiasa unahisi vitu gani ambavyo vinapelekea hasa wao kutekwa? Na pengine katika hisia zako unahisi nani anaweza kawa anahusika na mambo haya ya utekaji ambayo ni kweli tumekuwa tukishuhudia katika vyombo vya habari, watu wakilalamikiwa kupotea, wengine kuonekana baada ya siku kadhaa, lakini wengine hawaonekani.
Ndio.
Mtazamo wako wewe kama mwanasiasa ambaye chipukizi kabisa, tunaweza tukasema ni wa moto, unaitazamaje swala hilo?
Swala hili nalitazama kama serikali haipendi kuambiwa ukweli, hasa katika masuala ya uchumi, namna ambavyo wanaiendesha serikali. Kwa wale watu ambao wanakuwa wakiuzungumza ukweli na uhalisia, wanakuwa wakipotezwa kwa makosa ya wanapewa makosa ya kimtandao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa kina changamoto sana na kinapelekea sana watu kupotea. Mfano kipindi cha nyuma sana, wakati wa Magufuli watu walipotea sana, lakini sasa hivi wanapotea, yani unashangaa anafuatwa, wanaoeleza kabisa wamefuatwa na jeshi la polisi, lakini hilo jeshi la polisi lililowafuatilia wanakana wako na mtu, baadaye hatimaye wanakuja kukubali kwamba wako na huyo mtu. Lakini wengine ambao wanapotea kwa mazingira ya kutatanisha, hatujui changamoto ni nini hasa, lakini sana sana ni mambo ya kisiasa.
Sawa. Kwa upande wa chama chenu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo ni chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, kama chama pengine kuna jukumu gani ambalo au hatua zipi ambazo mmezichukua kuhusiana na hili swala la utekaji nyara?
Tunasema, na ndio maana unaona kwenye mitandao kila siku wale watu wanaokuwa wanapotea tuna exposure, wanaweza kupatikana kwengine, wengine ambao sikupatikana ndio hivyo, lakini bado ndani ya chama tunaendelea kuwasemea ndani na nje ya nchi, kwa maana kwamba hatua za kisheria zinafuatwa kujulikana ni wapi waliko au ni namna gani, au wamekufa au wako hai, au watu waliopotea na ambao wanaendelea kutekwa na chochote ambacho kimewakuta. Kama sisi mwaka 2020 kuna vijana wawili walipotea kwenye kampeni za kipindi hicho, alikuwa Mheshimiwa Esther Matiko. Kwa hiyo wale watu mpaka leo hawajulikani walipo na hawajawahi kupatikana. Familia zao zipo, wake zao wapo, watoto wao wapo, na tunaendelea kufuatilia kama wapo au wameshafariki. Bado tunafuatilia kama chama na tunaendelea kuwapazia sauti ndani na nje.
Wengi wao ambao wanadaiwa kupotea inaonekana ni watu ambao wanatokea katika chama cha upinzani ambacho ni Chadema. Lakini katika uvumi mwingi ambao tunausikia, hatujasikia waliopotea wanatokea ama wanahusishwa na vyama vingine vya upinzani. Katika hili, Chadema ndio wakosoaji pekee wakubwa wenye kutendewa hayo, ama kuna nini ndani yake?
Ukifuatilia,
Au pengine ni vitu ambavyo vinadaiwa vinatengenezwa?
hapana, ni uhalisia kabisa, na hata majina yao watu wapo, familia zao zipo, na hata mkisema muwafuatilie kwa undani mtakuta na mtazungumza na familia zao. Ni kwamba Chadema watu wengi wanatekwa kwa sababu ya kitu kimoja, ni wanapenda kuikosoa serikali. Vyama vingine hata vile vya upinzani, lakini haviwezi kukosoa serikali direct. Wengine wanaogopa.
Kwa watu Chadema, vijana wengi wa Chadema wanajitoa mwanga, wanajisacrifice kwa ajili ya kuisema serikali, ili serikali kama ina nia ovu ya jambo hilo linalofanya iache iende katika mstari, na ndio maana vijana wengi wa Chadema wanakuwa wanatekwa na kupotezwa. Chama chetu kinawajenga vijana kwa asilimia kubwa, na ndio maana unaona vijana wengi wanaothubutu na vijana wengi wanajitoa kwa ajili ya chama na nchi kwa ujumla. Kwa sababu hata ukifuatilia, hata baba wa taifa mwenyewe Mwalimu Nyerere alisema vijana ndio nguzo ya taifa. Kwa vijana wasipokemea yale maovu, taifa litaenda mrama. Kwa ndio maana unaona vijana ambao wanajielewa, wenye uelewa na uthubutu wa kuisema serikali ambapo inatenda isivyo sawa, wanatokana na Chadema kwa sababu wamejengwa katika misingi ya haki.
Hapo katikati kumekuwa na vuta ni kuvute ambayo ilihusisha mwenyekiti wa Chadema Taifa pamoja na makamo wake kwa kile ambacho kilidaiwa kuwa pengine ni matumizi makubwa nje ya utaratibu wa chama chenu kwenye mitandao, ilikuwa ni kitu ambacho ni kikubwa. Inapotokea viongozi wa chama chenu hasa wa kitaifa wanakuwa na vuta ni kuvute, hasa kwa yale mambo ambayo ninyi kama chama mmeonekana mkiyapigia kelele, mkiwakosoa serikali, ninyi kama kada na wanachama wa chama hicho wa level ya kati na ya chini, inawaumiza kiasi gani?
Jambo lolote likizungumzwa, hasa chama chetu cha kikuu cha upinzani, viongozi wakuu wakizungumza, watu wanaichukulia positively au negatively. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu alivyoongea, watu walichukulia labda tuseme negative, lakini wako sawa, hawana changamoto yoyote. Na sisi wanachama tunawatazama wao. Kwa kungekuwa kuna issue ngumu ambayo tungeisikia, si tungeumia, lakini hatujaiona, na huku kwetu na tunaona wako sawa, na hata waliposti wako pamoja wakizungumza, kwa sioni changamoto yoyote kwao.
Maisha ya Chadema bila Msigwa unayatazama vipi?
Msigwa alikuwa katika vyama, ukifuatilia alianza CCM, akatoka kaenda TLP, akatoka kaenda NCCR, akatoka akaja Chadema na amerudi tena CCM. Lakini chama kilichompa maarufu katika vyama vyote ni Chadema, kwa sababu Chadema ilimtengeneza, Chadema imemfanya awe Msigwa ambaye anajulikana na sasa hivi ambao watu wanamzungumzia. Kwenda CCM sishangai, kwa sababu kila mtu anafikiria yeye anavyoona inafaa. Yeye ni kiongozi ambaye alikuwa anatarajia kuwa mwenyekiti wa kanda na alikuwa mgombea kati ya wagombea walioteuliwa na kamati kuu ya chama chetu, lakini cha kushangaza aliyekimbia mapambano akatuacha, na huo tunasema ni usaliti. Kwa wakati mwingine tunasema ni usaliti kwa sababu huwezi ukawa wa mwanachama wa muda mrefu na chama cha siasa ambacho kimekupa nafasi, umekuwa mjumbe wa kamati kuu, umekuwa mbunge kwa miaka 10 au 15, lakini leo hii unasema kwamba chama kimekosa mwelekeo. Kwa ndani kipindi ya hicho ukiwa mjumbe wa kamati kuu, ukiwa mbunge, ulikuwa huoni kwamba chama hakina mwelekeo na ukaona kwamba CCM inaweza kuitoa Chadema, yani kukupa nafasi ambazo unaona zinafaa.
Jicho lako juu ya serikali ya CCM kimaendeleo unatazama vipi?
CCM kwa kweli kwa sasa hivi mtazamo wangu hamna chochote kimaendeleo, kwa sababu ukifuatilia serikali yetu ambayo chama ambacho kimeshika dola ni CCM ambayo ni serikali, na ukiangalia uchumi hata hapa Tarime tu juzi sheli moja ilijaza hapo mafuta, kwa sababu mafuta yalikuwa changamoto. Hata ukivuka mpaka, uzuri sisi Tarime tuko karibu na mpaka wa Sirari na Kenya na Tanzania, hapo Sirari. Hapo katikati uchumi wetu ulikuwa mzuri kidogo. Hata ulikuwa ukienda wa Kenya walikuwa wanahitaji sana pesa yetu ya Tanzania. Lakini sasa hivi ukienda hata wape hela ya Tanzania wanasema hiyo ni ndogo, kwa hiyo kitu kimepanda. Sio kwamba shida kwamba ukiuliza hichi kitu kimepanda bei, wanakwambia hapana, hichi kitu hakijapanda bei, bei yake iko pale pale, lakini pesa yetu imepanda nini? Imepanda, imeshinda ambapo ilipokuwa pesa yenu ya Tanzania. Kwa uchumi tunautazamia kwa namna nyingi sana. Uchumi wetu bado ukiangalia bado tunadaiwa, serikali inakopa, ina mikopo mingi. Ukiangalia kwenye masuala ya uchumi, Huwezi ukasema ni maendeleo kwa sababu wananchi wa chini ambao wanajitafuta, uchumi wao ni mdogo, wanatengeneza maendeleo wenyewe, alafu useme kwamba ni serikali inafanya hayo maendeleo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Wangekuwa serikali inatokea chini inajenga kituo cha afya mpaka juu inamaliza, sio wananchi wenyewe kuhusika, tungesema labda let's say ni maendeleo.
Tunaipima vipi serikali ili tuseme kwamba serikali inafanya maendeleo? Tunaipima vipi?
Serikali ili tuipime ikifanya maendeleo ni namna ambavyo ingekuwa inawajibika.
Kwa namna ipi?
Mfano, mzunguko wa fedha umekuwa mdogo sana na watu wanalalamika uchumi ni mgumu. Ukienda kwa mtu hali ni ngumu. Tunafanya biashara tunaona changamoto. Tuna ndugu zetu wanafanya biashara tunaona changamoto. Sasa hayo maendeleo ukisema kwamba tumeleta kitu fulani, hicho kitu kinasaidiaje jamii kwa ujumla? Kwa hiyo ndo unaweza ukapima maendeleo kwa namna hiyo.
Tumeona jinsi ambavyo miradi mbalimbali ambayo inasimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, licha ya kuwa yenyewe ndio ina jukumu la kusimamia kodi za wananchi katika kuleta maendeleo. Tumeona mradi wa reli, treni za kisasa, tumeona pia miradi ya maji, jinsi ambavyo hata bwawa la Mwalimu Nyerere linavyoendelea kuboreshwa, lakini pia tumeona miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa moja kati ya vivutio vikubwa Afrika na dunia. Tumeona jitihada za Royal Tour na mambo mbalimbali ambao kimsingi inaingiza fedha nyingi, si ndivyo? Tumeona pia uboreshaji wa viwanja vya ndege, sawa sawa. Pengine unahisi ni wapi ambapo serikali inatakiwa kugusa na haijagusa moja kwa moja ili kuweza kuboresha uchumi ambao wewe unaona ni sahihi?
Tukizungumzia kwenye swala la mradi wa maji, mradi wa maji una changamoto sana. Nahisi ukitembea kwa watu ukiwaambia sasa hivi changamoto wanazozipata kwenye maji ni kubwa, licha ya kwamba mradi unatengenezwa, lakini ukirotua watalii hata hapa Tarime nahisi ni karibu na Serengeti, tungekuwa tunaona watalii wakija. Sasa hayo mapato tunayapataje? Au wanaenda Arusha au wanaenda wapi? Lakini hatuwaoni kama zamani walivyokuwa wanakuja. Hatuwezi tukasema kwamba hiyo miradi imeleta maendeleo wakati hiyo maendeleo yenyewe hatuyaoni. Tungekuwa tunaona tunasema kweli hiyo miradi ya kimkakati inaleta maendeleo. Hususan sasa ukiangalia mradi wenyewe kila siku unachukua fedha nyingi za serikali. Wanasema wanaboresha changamoto hii, tena wanachukua pesa nyingine wanaboresha miradi yote wanachukua, yani miradi ambayo isiyoisha. Hata hapa Tarime tuna changamoto tu ya maji. Katika mikoa ambayo inaongoza kwa maji machafu na tuko karibu na Ziwa Victoria ni Tarime. Maji unakula, yani maji unayotumia ni udongo. Wakati mvua ikinyesha sasa ndo baraa. Unaweza ukakimbia ile maji. Yani unaweza ukasema haya ni maji kweli, unaweza nikapikia nikala au ni nini. Kwa bado serikali bado, yani katika mradi wa maji bado.
Tunaelekea kwenye chaguzi, tukianza na chaguzi za serikali ya mitaa kabla ya uchaguzi mkuu. Wito wako, mtazamo wako kuelekea chaguzi za serikali za mitaa upoje kwa wananchi na wanasiasa pia?
Mtazamo wangu huu ni uchaguzi ambao bado una sura za mwaka 2019. Kwa hiyo wananchi bado wako na attention ya kwamba uchaguzi utakuwa namna vile ulivyokuwa make watu waliinguliwa kwa uchaguzi wa mwaka 2019, wenye viti wa mitaa. Mpaka sasa hivi tuna wenye viti wa mitaa ambao hawatakiwi na wananchi. Na ukitembea huko hata kuzika wauziki sasa hivi, hata wakirudishwa hata kesho uchaguzi ukiwepo. Na tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na tunaona hata kuna clip hapa Mheshimiwa Nape Nnauye akizungumzia uchaguzi imetrend sana. Alisema kwamba wanaweza kutumia kwa njia haramu na njia sahihi, baadaye anatoka kumwomba Mwenyezi Mungu asaidie.
Amekanusha, lakini hiyo amekanusha akidai ya kwamba maneno yake yasinukuliwe vibaya na baadhi ya watu wanatumia kipande kifupi cha video kupotosha umma, na Nape amesema kuwa kauli ile ilikuwa ni utani unaotokana na chaguzi zilizopita kupitia kauli ya bao la mkono.
Ameikanusha, lakini ameshaisema. Ehe.
Hivyo yeye ni muumini wa uchaguzi wa haki.
Waswahili wanasema hivi, utani ndio unapeleka message. Mimi naweza nikaja nikakutania kitu cha uhalisia na ukweli. Utachukulia kile jambo ni utani au ni ukweli?
Ni uhalisia, yani amekanusha kwa sababu imekuwa valid, yani imekuwa ndio maana amekanusha.
Tumeona moja kati ya mwanachama mwenzenu, huyu si mwingine ni Bob Wangwe, ambaye ni mkurugenzi wa nini inaitwa mkurugenzi wa Jukwaa la Katiba.
Yes. Jukwaa la Katiba.
Bob Wangwe amemtaka Nape kujiuzuru.
Yes. Ndio.
Unaungana naye katika hilo?
Naungana naye. Anatakiwa kujiuzuru kwa sababu ajiuzuru kwa sababu ameuthibitishia umma ni kwa namna gani ambavyo anafanya kwenye chaguzi zote, sio chaguzi hizi.
Kwa nini ajiuzuru Nape?
Yaani chaguzi zote CCM haishindi.
Unahisi ni rahisi yeye kuweza kujiuzuru?
Hawezi kujiuzuru kwa sababu ile nafasi anaitaka na anaitegemea, lakini anatakiwa kuwajibika. Viongozi wengine wanawajibika. Ukiangalia huko viongozi wengine wakikutana na changamoto wanawajibika.
Lakini hii Tanzania imejengwa katika misingi pia ya utani, kuwepo na watani. Kauli yake ya kusema kwamba ni utani, hamuoni kuwa ni kauli nyepesi ya kupelekea kuweza kujiuzuru?
Yes. Ni kauli nyepesi na ndio maana tumemtaka ajiuzuru nafasi aliyokuwepo, kwa sababu huwezi ukasema kitu cha uhalisia cha uchaguzi na unaongea na wananchi na tena katika soko, alafu unakusema ile kauli ni utani. Sio utani, ile kauli aliidhamiria, kwa anapaswa kujiuzuru.
Moja kati ya vilio vikubwa ambavyo ninyi kama wanasiasa sio tu wa Chadema, wanasiasa wa vyama vyote vya upinzani, ilikuwa ni kilio chao kulia kuhusiana na hali ya kisiasa nchini jinsi ilivyo. Lakini tumeona kwa miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hali ya kisiasa ikoje? Kwa sababu tumeona miongoni mwa vyama ambavyo vinaendelea kufanya mikutano ikiwemo na maandamano makubwa ya kitaifa ni pamoja na chama chako cha Demokrasia na Maendeleo. Katika hilo unaipatia asilimia ngapi serikali ya CCM inayoongozwa na Samia?
Sipatii asilimia yoyote.
Lakini imepata uhuru wa kufanya maandamano
Ni haki yetu kikatiba.
haikuwepo awali, mlikuwa mkidai astahili kupongezwa.
Awali haikuwepo kwa sababu hapana, unampongezaje mtu ambaye amefuata katiba? Katiba inamtaka afanye hivyo. Yani wajibu wa mtu. Hivi unaweza kumpongeza mtu kwenye wajibu wake?
Akiwepo kiongozi ambaye anaminya haki ya kimsingi ya wewe kuipata, ataitwa kiongozi mbaya, na akitokea kiongozi mwingine mzuri atakayeruhusu haki ya msingi ya kikatiba wewe kuipata, tutamhitaji huyo kiongozi.
Kiongozi yoyote anayetakiwa kuongoza ana wajibu wa kufuata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaruhusu maandamano, inaruhusu mikutano ya hadhara. Yule kiongozi alizuia kwa sababu zake zisizo za kwa matakwa yake mwenyewe.
Kiongozi yupi unamzungumzia?
Hayati John Pombe Magufuli.
Sasa tuna Samia Suluhu Hassan ambaye anaruhusu mikutano, maandamano.
Yes.
Unahisi astahili maua yake katika hilo?
Ni wajibu wake na ndivyo ilivyotakiwa kuwa. Kwa hiyo siwezi nikampongeza kwa kitu ambacho ni wajibu. Ingekuwa sio wajibu ametoa hisani, ningempongeza, lakini sio hisani, ni wajibu, ni wajibu.
Mama mzuri au mzazi mzuri ambaye huwapatia watoto wake mkate wanaostahili kupata kila siku kwa sababu ni haki yao kama mzazi, lakini hafanyi hivyo, huyo tunamhitaji. Ni mzazi mzuri, mzazi mbaya?
Ni mzazi asiyefanya majukumu yake. Hatuwezi kusema ni mzazi mzuri.
Na ikitokea mwingine akatimiza hayo majukumu, tunamhitaji.
Ni mzazi anayewajibika kwa mtoto.
Rais Samia Suluhu Hassan anawajibika kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au la? Kwa mtazamo wako,
Bado hajawajibika.
kwa kiwango gani?
Kiwango asilimia nyingi sana. Kwanza anatusababisha sisi wanawake tusije tukapewa madaraka kwa wakati mwingine, kwa sababu watu wengine tuna ndoto kama za kwake. Kwa yeye kama rais wa kike, na Mungu alimpa nafasi ile. Unajua yeye ni kati ya watu ambao wametokea tu wa neema ya Mungu, walikuwa makamu, Mungu akaona ampe nafasi. Ile nafasi Mungu ambavyo angempa ndio angeitumia, na sisi wanawake ambao tuko nyuma tungejiona kwamba tumepata kiongozi ambaye kidogo At least hata sisi tuna uwezo wa kusimama tukasema tunagombea sasa urais tukapata, lakini tutapitia changamoto ngumu kwa sababu ya utendaji kazi wake. Ukiangalia mikopo, wananchi wanalalamika, huduma za afya zimekuwa changamoto, sio tu afya tu, madawa tu, wewe mwenyewe ni shahidi, madawa hata hapo Bomani ukienda utakutana na paracetamol na Amoxicillin, dawa zingine hamna, mtu ananunua. Bima imekuwa changamoto. Kulikuwa kuna bima ya watoto mpaka sasa hivi watoto wanalalamika. Kuna wengine walikuwa wameshalipia muda mrefu, zimeshakanseliwa, wanakwambia hazitumiki toto afya kadi. Kwa ukiangalia changamoto ni nyingi, watu kupotea, kwanza hata ukifuatilia juzi nilikuwa Dar es Salaam mwezi ulioisha, changamoto ya usafiri, unaweza ukakaa kwenye kituo cha mwendo kasi na ambao wanasema ni mradi ambao walikuwa wamewekeza pale, ni changamoto. Yani hakuna mahali ukienda utakutana na kitu ambacho wanaweza wakasema yes at least. Sasa kila mtu ni malalamiko, sema watu hawatoki nje kusema kwa sababu wanaogopa, na sisi tu ambao tunapata nafasi tunawasemea wananchi ambao tu, kama hivi leo nimepata nafasi nawasemea. Kwa kuna changamoto nyingi ambazo sisi watoto wa kike hata tukisimama kugombea tutapitia changamoto.
Kauli ya makamo wa CCM taifa ndugu Abdulrahman Kinana tarehe 13 alipokuwa Katavi alizungumza na umma wa Tanzania kupitia mkoa wa Katavi akisema serikali inawajibika kusimamia kodi za wananchi katika kuleta maendeleo. Lakini akakiri na kusema ya kuwa pamoja na kuwa maendeleo kadri jinsi ambavyo yanazidi kuonekana, serikali inavyozidi kufanya kusimamia miundombinu mbalimbali, ndivyo changamoto nazo zinakuwa nyingi.
Yes, changamoto zinakuwa nyingi kwa sababu ya wao serikali ya CCM inavyofanya. Kwa sababu kama maendeleo hayo yanayokuja kuumiza watu, let's say bandari imepewa wawekezaji, lakini ukiangalia hatima yake kuna changamoto. Kule Ngorongoro watu wamepewa wawekezaji, watu wanauawa, watu wanaondolewa kwenye zile na makazi ambao wameishi kwa muda mrefu. Kuna sehemu zingine nyingi watu wanaondolewa. Sasa ukisema hayo maendeleo unaleta kwa kuwaumiza wananchi wako mwenyewe, sidhani kama yatakuwa ni maendeleo. Kwa sababu hata kama wewe unataka niwekeze, ndio nataka kuwekeza eneo lipi ambalo labda serikali inataka iwekeze, labda nataka niwekeze eneo hili, hilo eneo lina watu? Hapana. Kwa nini kama halina watu unaweza ukaliwekeza. Sasa wewe unaenda kuhamisha watu wako, hujui wanaenda wapi, hujui wanaenda wana mifugo, wana watoto, wana nini.
Lakini tuliona wakipatiwa maeneo mengine ya kuishi.
Hata kama wewe umeondolewa, mimi wewe umezaliwa hapa Tarime, mtu anakuja anakwambia na kuondoa hapa Tarime na kupeleka Musoma, unaweza ukakubaliana na hicho kitu?
Usifungue mlango, tuna kazi tunaendelea kufanya.
Huwezi ukakubali kirahisi kuondolewa mahali ambapo umekulia, umeishi, babu zako, bibi zako, nini wamekaa pale.
Maendeleo hayawezi kuja bila kuwa na mikakati ya kimiundombinu, na kila mabadiliko yanakuwa na athari zake, aidha chanya au hasi, lakini lengo ni kujenga taifa. Hili wewe unalizungumziaje? Kwa sababu serikali kama imeamua kufanya mradi fulani na unatakiwa kuwepo sehemu fulani, na kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ya Tanzania, ardhi haimilikiwi na wananchi, si ndivyo? Kama ambavyo tunaona Kenya na baadhi ya nchi zingine. Unahisi serikali kuhitaji eneo na kuwahamisha watu kwa ajili ya kuweka mradi ambao kesho na kesho kutwa inaweza kuja kusaidia kizazi na kizazi na kizazi, inakosea kufanya hivyo? Tumeona hata katika upanuzi wa barabara kuna watu ambao wamehamishwa kwa ajili ya kuweka miundombinu sawa. Tunajua barabara inafungua fursa kwa namna gani. Je, unahisi serikali inakosea kufanya hivyo?
Kwa upande mwingine barabara ziliwekewa mipaka yake. Kwa hata kama kuna mtu alijenga wakati wa barabara akaja akaondolewa, anajua kabisa hili eneo nilipojenga ni sehemu ya barabara. Kwa hata akiondolewa haumii. Can you imagine mtu unaishi hapo, haujui kwamba hilo eneo litakuja kuwekewa mwekezaji, anakuja anawekwa mwekezaji kwenye hilo eneo, Alikuwa kwamba na malengo. Unajua nchi yetu hata miundombinu ya masoko waga inaweka inasema ili eneo litakuwa soko, ili eneo litakuwa barabara, ili eneo litakuwa nini. Hawajaweka, hawajawaambia wananchi. Mwananchi ajue kwamba ili eneo litakuja kuwa la uwekezaji. Unakuja unamwambia unatakiwa kuondoka katika hilo eneo, tunaweka uwekezaji. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Unahisi tatizo ni nini? Tatizo ni katiba ambayo haimruhusu mwananchi kumiliki ardhi na inaruhusu serikali kumiliki ardhi, au tatizo ni mchakato wa serikali kuhitaji eneo fulani kwa ajili ya uwekezaji?
Tatizo ni katiba. Katiba ndio changamoto, kwa sababu sisi tunahitaji na tunapenda wananchi wamiliki maeneo yao wenyewe, sio eneo liwe la serikali. Kwa sababu eneo likiwa la serikali ndio unakuta na changamoto ambao wananchi wanakutana nao. Mwananchi anaambiwa ondolewa, hajafidiwa hata kitu chochote, unamwambia aondoke, anaenda kuishi wapi? Lakini katiba ingekuwa imeweka bayana, na ndio maana tunahitaji katiba mpya. Katika vitu ambavyo Chadema inahitaji ni katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu kwenye mambo ya uchaguzi kuna changamoto, na kwenye katiba kuna changamoto nyingi sana. Kwa ndio maana tunatamani wananchi wenyewe wamiliki maeneo yao wenyewe, kwa sababu hata serikali ikija inahitaji eneo, anazungumza na mmiliki wa eneo, wakikubaliana anampisha katika eneo lake. Na ndio maana Wakenya wana nafasi kubwa ya kufanya.
Lakini tunaona vurugu, kukosekana kwa amani ambayo inatokea huko Kenya. Na moja kati ya vitu ambavyo pia vinapelekea kutokuwa na amani kama tulionao sisi Tanzania ni pamoja na huo uhuru ambao unaozungumzia pengine. Katika hilo wewe hauliona kuna shida ya,
Hakuna changamoto yoyote, wale wanachotaka ni haki yao. Na watawala wengi wa Afrika yani wanataka watu waone action za watu. Yani mtu akija kukuambia changamoto ni 1 2 3, kuichukulia ile changamoto uifanyie utafiti uitatue ni changamoto, mpaka uone action za watu wamechoka kwa kiasi gani, ndio unachukua jukumu la kufanyia ile jambo kazi. Na ndio maana umeona haki yao na uhuru, katiba yao imesababisha Mheshimiwa Ruto kuvunja baraza lake lote la mawaziri.
unahisi Tanzania ni nchi ya kiutawala
Yes.
kwa namna ipi?
Kwa ajili ya katiba, katiba inamlinda mtawala kwa 90%. Ukifuatilia, rais wa Tanzania hawezi kuhukumiwa hata kama amefanya ubadhirifu wa aina yoyote, anakinga. Spika wa bunge anakinga hata afanye jambo lolote. Waziri mkuu, viongozi wote wanakinga. Kwa hiyo ni nchi ambayo tunaweza tukasema ni ya kiutawala.
Wewe ni mwanamke na bila shaka una ndoto za kuwa kiongozi, si ndivyo?
Yes. Ndio.
Kwenye chama au pengine serikali. Role model wako ambao wewe unajifunza kupitia kwake ni nani?
Kwa mwanamke au hata kwa mwanaume?
Nimesema role model ambao wewe unajifunza kupitia kwake, kwa maana ya kiongozi mwanamke, ni nani? Pia muongeze maji mheshimiwa.
Hilo swali ni gumu kwa sababu
Everything happened with a reason. Na wewe mpaka kuwa mwanasiasa tena mwanamke, yupo role model ambaye, yupo mtu ambaye ukimtazama hivi unasema nahitaji kuwa kama fulani. Role model wako wewe katika upande wa kisiasa, kiuongozi
kwa upande wangu mimi sina role model.
ni nani?
Natamani kuwa mimi.
Hauna role model?
Yes. Sina
Siasa za kiongozi yupi zinakuvutia hasa?
nje ya Tanzania.
Popote, siasa za kiongozi yupi zinakuvutia?
Kwa mtoto wa kike.
Anaweza kuwa wa kike, anaweza kuwa mwanaume,
Okay. Kiongozi ambaye ananivutia, mwenyekiti wangu wa chama.
kwa upande upi, kwa ngazi ipi?
Kwa mwenyekiti wangu wa chama taifa, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ananivutia na ni kiongozi ambaye kwa namna fulani unaweza ukamsikiliza akakusikiliza Na huwa ni mtulivu wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye ananivutia kwa kweli.
Mambo matatu makubwa yanayokukosha zaidi kwa mwenyekiti wako wa Chadema Taifa mpaka kukubali kiasi hicho ni yapi hasa?
Yes. Kwanza ni kiongozi ambaye ni mstahimilivu. Amevumilia licha ya changamoto zote, kati ya amevunjiwa hata mali zake amezipoteza, lakini bado amekuwa mstahimilivu mpaka sasa hivi yupo ndani ya chama na anaiendesha Chadema. Kwa hiyo ni kiongozi kwa kweli, anatupa nguvu na moyo na kumfuatilia, na ana hekima.
Kutia nia sio jambo baya kulionyesha mapema. Tumeona kuna watu mbalimbali wameonekana wakitia nia, ni jambo ambalo sidhani kama kuna shaka juu ya hilo. Pengine wewe kama kiongozi wa kisiasa chipukizi mwenye ndoto unakusudia kutia nia kuelekea chaguzi zijazo?
Nimetia nia ubunge jimbo la Tarime mjini 2025 kabisa.
Wewe unakwenda kuchuana na kina Bobu Wangwe, unahisi unatosheleza
Yes. Yes, najiamini, najitosheleza.
au unategemea kubebwa na ajenda?
Nina nia, sitegemei kubeba ajenda, kwa sababu mimi ni kiongozi ambaye najiamini. Nimegombea weka hazina wa jimbo na nilishinda nikiwa sina mtu na sikutegemea ajenda, lakini nilishinda
Umehudumu kama mweka hazina wa jimbo kwa kipindi gani?
kwa miaka 5.
Miaka 5.
Yes.
Utunzaji wa fedha
Yeah, kwa jimbo la Tarime mjini. Kwa hiyo ninaamini katika kushinda. Najua ninao babu wangu ametia nia ya jimbo, najua ni kuna sauti Bashir Abdalla Selemani, na Regina Mbushi ametia nia. Katika wanawake tuko wawili.
ambao mpaka sasa mmejitokeza kutia nia kugombania jimbo la Tarime mjini.
Yes. Tarime mjini, ndio.
Kuna mziki hapo?
Mziki upo, tutapambana nao.
Hakuna kushikana na mchawi hapo.
Hakuna kushikana mchawi.
Sera zako
Atakayeshinda tutamsapoti, tutakuwa naye.
ukijipima misuli, sera zako zinatosha kushawishi umma wa wanatarime kukuchagua.
Yes, nina sera nyingi ambazo ninazo na nitazizungumza, na wanachama wakiona ninafaa watamchagua, lakini wakiona mwenzangu anafaa watamchagua.
Huyo ni Esther Nyaburiri anaeleza yale ambayo anahisi kama kiongozi ni yapi ambaye anakusudia kuja kuyafanya, au pengine walioko madarakani ni yapi ambayo inatakiwa waweze kuyafanya. Katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, Chadema mmejipangaje kwa jimbo la Tarime mjini?
Ndio. Jimbo letu la Tarime mjini lina kata chache sana, kata 8 na mitaa 81. Kwa hiyo tumejipanga kila mtaa lazima uwe na gombea na wajumbe ambao wagombea ambao watakwenda kushinda na wagombea ambao wananchi wanawahitaji. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha tunaweka wagombea ambao wanawahitaji wananchi wetu wa jimbo la Tarime mjini na wana mtaa wa mitaa yote 81. Kwa hiyo tutapeleka viongozi ambao tutahakikisha kwamba wananchi wanahitaji hao wenye viti wa mitaa ili tuweze kushinda kwa kishindo wa mwezi wa 10.
Swala la wabunge 19 viti maalum Chadema limepoa au lipo mpaka sasa hivi ule vuguvugu? Maana tumeona kwamba wengi wenu hamkuridhishwa na namna ambavyo pengine mchakato ulivyokuwa, wengine mkisema hawapo kihalali, lakini kwa sasa hivi tunaona kama mmepoa, mmeridhika.
Kiuhalisia hata ukizungumza haitakuwa na mashiko tena, kwa sababu muda wenyewe umeshaisha. Tumebakiwa na miezi michache, kwa maana kwamba ni mwaka na sehemu wanahitimisha ubunge wao. Hata ukisema sasa hivi watoke, mnaenda kulikava kina nani? Serikali yenyewe imewang'ang'ania, sio tu hawa, kuna wabunge huko nyuma.
Waliwahi serikali walivuliwa wanachama na chama cha siasa, wakaenda wakaendelea kuwepo bungeni. Kwa hiyo serikali imeshaamua kuwa nao na imesha kuwa nao. Sisi hatuta, yani hata tukizungumza haina mantiki tena, kwa sababu bado wapo na wanaendelea kuwepo. Kwa hiyo ni swala la serikali, sisi Chadema tulishaachana nalo na tukaliacha. Serikali yenyewe sasa ilitakiwa ifanye maamuzi. Bunge, spika wa bunge alipelekewa barua na katibu mkuu wetu wa chama John Mnyika akuifanyia kazi.
Ni swala lililo mahakamani na liko mahakamani mpaka sasa.
Yes. Liko mahakamani ndio, na mahakama ilishasema ni Chadema iliwavua kihalali, na mwanachama yoyote wa chama, bunge linahitaji kuwa na mwanachama wa chama cha siasa. Si hatuna wanachama wale wa kujitegemea ambaye ni mwanachama mwenyewe binafsi ambaye anagombea. Sisi nchi yetu ili uwe kiongozi lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa, kwa sababu wao walishavuliwa wanachama, hawakustahili kuwepo bungeni, na spika analijua hilo, serikali inalijua hilo na wako nao. Sasa sisi kama wanachama na chama kimefanya kwa wajibu wao, imemaliza. Sasa ilikuwa ni wajibu wa serikali na wajibu wa spika. Kwa sasa hilo ni ndani ya uwezo.
Ikitokea chama chako kimekuamini, watu wanasema jina likarudi, anasomeka ni Esther Nyaburiri, mgombea wa jimbo la Tarime. Na ikitokea wananchi wa jimbo la Tarime mjini wamekupatia fursa, wamekuamini, wamekuchagua, ikitokea umekuwa mbunge wa jimbo la Tarime mjini, mambo matano ambayo wewe utakwenda kuyapazia sauti na kuhakikisha yanatekelezeka katika jimbo la Tarime mjini.
Jambo kubwa sana ambalo ni kero na hata kwa wananchi ni wafanyabiashara wadogo wadogo wanapitia changamoto sana, ambalo nitalisemea sana. Wanapitia changamoto ya kuhamishwa, kufungiwa, wanapitia changamoto na maji, hasa maji. Maji kwa Tarime mjini ni changamoto ambayo mpaka sasa haijatatulika.
Nahisi wanakuwa wapi waliopo kwa sasa hivi ambao wanashindwa kutekeleza swala hilo au kuisukuma serikali kutekeleza jambo hilo?
Wanaisemea, kuna baadhi wanasemea, lakini serikali haijatekeleza. Kwa hiyo tutaenda kuongeza nguvu kuisemea ili serikali iongeze jitihada kukamilisha hayo. Sasa kwanza jimbo la Tarime mjini. Tarime kwanza, acha tu Tarime mjini. Tarime kwa ujumla ni ina mgodi, ina uwanja wa ndege Magena, ina soko, ina custom, lakini huwezi ukaiona Tarime mjini tu. Ukitembea hapa unakutana na vumbi. Vumbi kila mahali. Hata barabara tu za mjini hazina lami. Na ni sio kwamba hatuingizi mapato. Hata Musoma sasa hivi wamepewa nafasi ya maji, imeunganishwa sasa hivi na Musoma Muwasa. Wameona Tarime inavyoingiza mapato kwa kiasi kikubwa, lakini maji sasa hatujawahi kupewa nafasi ya kutumia maji ya Ziwa Victoria. Licha ya hivyo, barabara tu Tarime ina mgodi, ina nini, barabara tu za kuzunguka hata mji uonekane kwamba ni mji, stendi yenyewe haieleweki. Mvua ikinyesha hapo stendi ukienda watu wanakulalamikia tu. Changamoto, matope, watu hawezi, hawana pa kukanyaga. Kwa kuna changamoto nyingi Tarime mjini, sasa za kawaida hizi ambazo tunakutana na adha ambazo wananchi wanakutana nazo.
Tumeona kuna soko la kisasa ambalo linajengwa katika wilaya ya Tarime mji na ni moja kati ya soko ambalo litakuwa ni kubwa kwa Afrika Mashariki. Pengine unahisi huenda serikali imejikita hapo na ikimaliza katika hatua hiyo itakuja katika hatua ya miundombinu mingine kama ya stendi. Lakini pia nasikia eneo la stendi limekwisha pangwa. Ni utaratibu tu ambao bado haujafikiwa kuweza kushughulikiwa.
Serikali inapanga, lakini utekelezaji ndo sifuri. Kwamba ni kama serikali inakuja inaahidi tunawafanyia, mkituamini, mkitupa mkitupa uongozi serikali tutafanya 1 2 3, lakini utekelezaji haufanyiki.
Hata bajeti ya serikali labda wanapanga, tumetoa bajeti ya serikali hii kwenye labda miundombinu, kwenye afya au elimu. Utekelezaji wake ukija kufuatilia unakuwa ni 20% au 25 au 30 kati ya 100.
Kati ya 100.
Kwa utekelezaji 100 haupo, na ndio maana kila siku Tanzania, yani miaka 60 ya uhuru, changamoto utakutana na maji, utakutana na miundombinu, utakutana na afya, hospitali zetu hazina madawa, utakutana na changamoto zile zile zinajirudia, kwa sababu hata kiongozi yote akija hapa atasema mkinichagua nitahakikisha maji mnayapata safi na salama, nitahakikisha miundombinu mizuri, nitahakikisha nini. Yaani unajua hatusemi mkinichagua nitaenda kusimamia serikali ifanye 1 2 3, ambavyo vinasemwa kila wakati, na ndio serikali inapata mwanya hapo wa kuwa wanawaumiza wananchi.
Mbowe, Lissu, Lema, Mnyika, Salim. Ni yupi kati ya wao ambao unahisi chama chako kikimleta mmoja kati yao kuwania nafasi ya urais, wewe utasimama naye?
Tundu Antipas Lissu.
Lakini ulisema Mbowe anakuvutia kwa siasa zake. Kwa nini Lissu?
Kwa sababu Tundu Lissu ni mwanachama ambaye au ni kiongozi ambaye anapenda sheria, na kwanza ni mwanasheria lakini anapenda kufuata sheria. Alafu ni kiongozi ambaye amepitia madhira mengi, amepigwa risasi, amegombea mwaka 2020, changamoto ikatokea hiyo ya uchaguzi ulikuwa ajabu sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumpe kwa wakati mwingine tuone atafanya nini.
Tumpe kwa maana ya huruma au tumpe kwa maana ya anaweza?
Anaweza, tumpe kwa sababu anaweza.
Kuliko Mbowe, kuliko Mnyika, kuliko Lema. Hayo ni kwako. Mtazamaji wa COK TV, hiki ni kipindi cha Uhalisia. Tunazungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na kiuchumi, kisiasa pamoja na kijamii. Muda wetu hautoshi. Kwa leo tutaruhusu simu mpaka wakati mwingine. Nikutakie bye bye. Swala la mwisho labda pengine tukupatie nafasi ya mwisho kuzungumza na watazamaji wa COK TV. Jambo gani ambalo unapenda kuwaambia pamoja na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kipindi cha Uhalisia? Zungumza.
Tunaelekea katika chaguzi za serikali za mitaa. Tujitokeze kujiandikisha kwenye yale madaftari, hususan wanawake, vijana kama mimi. Tujitokeze kwenye chaguzi hizi, tuchukue tugombee nafasi, lakini pia tuende tukapige kura. Tusijiandikishe tu alafu tukakaa majumbani. Tukapige kura, tujitokeze, tukaiondoe Chama cha Mapinduzi, waone kwamba uchaguzi wa mwaka 2025 utakuwa ni uchaguzi ambao watakimbia wenyewe. Kwa tujitokeze. Asanteni sana.
Hii ni Uhalisia. Jina langu ni Fredrizzo Samson Kisiri. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Karibu tena.
Asante.